Kwa elimu bora na malezi bora ya mtoto wako, jibu ni moja tu. Concert Pre and Primary School inakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024 na 25. Nafasi zilizopo ni kuanzia elimu ya awali, yani nursery school, mpaka darasa la 7. Shule yetu ni michepuo ya lugha ya Kiingereza, yani English medium. Shule ina mazingira mazuri rafiki ya kujifunzia na kusomea. Pia walimu wetu ni wabobezi katika ufundishaji na ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Shule yetu iko Mbezi kwa Yusufu na ni dakika 5 tu kutoka kituo cha mabasi Magufuli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba 0743724887 au 0789020210. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram @concert_school, Facebook ni Concert School, ama tembelea YouTube channel yetu ni Concert Pre and Primary School. Concert Pre and Primary School, build success.
Shwari. Bwana, mimi kabla ya yote ningependa sana nishukuru Wasafi Media kwa kuona umuhimu wangu, nafasi yangu, kuthamini uwezo wangu na kunipa hii nafasi niliyopewa. Nafasi adhimu sana kwangu, nafasi takatifu sana kwangu. Kwanza kabla yote ni kuwashukuru Wasafi Media. Mimi ningependa niwaambie tu nimepewa hii nafasi ya kuwa Mr. Kibubu na Wasafi Media ili niwafurahishe Watanzania wote. Na mimi na imani nitawafurahisha. Mara ya kwanza nimewafurahisha na albamu ya Swahili Kid mkafurahi. Sasa naona bado haitoshi, natakiwa tuendelee kufurahi. Au mmechoka kufurahi? Kama mmechoka semeni tuache. Sasa basi mimi naona nichukue nafasi hii kuwafurahisha Watanzania wote, Watanzania wenzangu, ukizingatia mpaka sasa hivi nina mwezi mmoja toka nimetambulishwa na WCB na uongozi wote wa Wasafi Media. Ukiangalia albamu yetu imefanya vizuri sana. Wao kama Wasafi Media wakaona umuhimu wangu, mchango wangu, nafasi yangu, wakaamua nijumuike nao katika hii na mimi niwe Mr. Kibubu ili mradi niwafurahishe Watanzania. Ukizingatia pia tupo mwishoni mwa vipindi kutoka kwa Wasafi Media, takriban mwaka wa 6 sasa unaisha huu. Sasa hatuwezi tukawacha hivi hivi bwana, lazima tuwafurahishe. Mwaka unaisha, sikukuu lazima watu wanenepe, lazima watu wapendeze. Au hamtaki sikukuu mpendeze? Hamtaki sikukuu bwana ubwabwa, ugali kujitia tu uni ambao una basi, ila la sikukuu bwabwa na sikukuu nyama. Sasa na nyama lazima tuangalie sisi kama Watanzania wote tunawafurahishaje. Sasa mimi sio mwongeaji sana, ningependa tu niwaambie Watanzania wote nimekuja kuvunja kile kibubu ambacho kwenye kile kibubu ni kidogo, lakini kuna zawadi nyingi sana. Zawadi ni nyingi sana. Zawadi ni nyingi sana. Natamani ujue ni zawadi gani. Sasa kwanza kabla sijakwambia zawadi gani, ningependa nikwambie kwa shilingi 1000 yako, yani buku buku tu, shilingi ngapi? Ya Kitanzania tena. Unaweza ukajishindia zawadi ambazo ni kubwa na ni nyingi zaidi. Unaweza ukashinda Smart TV, unaweza ukajishindia gari, unaweza ukajishindia fedha za Kitanzania takriban milioni 100 na zaidi. Sasa kwa shilingi 1000 yako tu unaweza ukapata hiyo nafasi. Sio muda wa kusubiri. Unachotakiwa kufanya wewe, nenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 003 004 00 ngapi? Na 00. Kwa wale ambao wazungu wenzangu tutasema 003 004. Ukibonyeza hiyo utakuwa moja kwa moja umeenda katika draw ya kushindana. Na unaweza ukajishindia zawadi tofauti tofauti. Kikubwa zaidi sasa cha kukufurahisha ni kwamba washindi wawili wa kwanza wanatoka leo katika kipindi cha jana na leo. Sasa wewe ambaye upo nyumbani, upo na mimi hapa, shika simu yako. Narudia tena kutaja namba ni 003 004, yani ni 003 004 003 Namba ya kampuni. Unaweza ukajishindia zawadi sikukuu yako ikawa tamu kabisa, au sikukuu hamtaki iwe tamu. Sikukuu na kula ugali haipendezi bwana. Kwa hiyo cha kuambia, mwambie wewe, mwambie na jirani yako aliokuwa nyumbani. Mshindi au washindi wa kwanza watatoka leo katika kipindi cha jana na leo, na kila mmoja atajishindia kiasi cha Kitanzania takriban shilingi milioni milioni. Na maana siku ya leo mimi kama Mr. Kibubu nitavunja kibubu changu kwa kutoa shilingi milioni 2 za Kitanzania. Sasa inawezekana ukawa ni wewe au akawa mwenzio, bahati yako bwana, inawezekana ikawa ni wewe. Sasa unasubiri nini? Hem, shika simu yako bwana, cheza hiyo milioni 1 unaweza kukutania kwako. Sasa vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuna ambapo sijaeleweka? Kuna ambapo sijaeleweka? Ningependa nirudie tena kutaja namba yetu. Nimesema ni 030004. Ukicheza unaingia katika draw ya kujishindia zawadi tofauti tofauti ikiwemo Smart TV, fedha, magari na zawadi nyingine kibao. Leo nimekuvunjia kibubu hiki, sherekea na imani utafurahika. Sasa ningependa niwakaribishe kama kuna mwenye maswali ambaye hajanielewa kuhusiana na kibubu cha sikukuu, namna gani unaweza ukashinda, anaweza akauliza. Karibuni.
Unafikiri the voice hello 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 hello.
Ndio.
All right, all right, all right. All right, all right, all right. The voice, watu sasa hivi akili zao hapo wanataka kufurahi tu.
Wafu.
Maswali yatakuja baadaye.
Ndio.
Kwanza mchele kwanza. Ehe, mchele kwanza, alafu maswali yatakuja baadaye.
Ndio. Sawa.
Watu wamekuwa wakiambiwa kwamba katika hiki kibubu kuna milioni 2 zitatoka muda si mrefu.
Mwaka na nyote kwa pamoja mnafahamu mwisho wa mwaka kuna sikukuu kubwa kabisa, sikukuu ya Christmas, lakini pia sikukuu ya mwaka mpya. Sasa hizi zote zinahitaji maandalizi. Maandalizi manake nini? Nyumbani watu panukie mchele.
Naam.
Napikwa mchele pale, nyumba ya tatu wanasikia, wanajua hii sikukuu.
Naam,
Sio sikukuu tena, inakuwa sikukuu mnatazamana. Sasa sisi tumekuja kwanza, tumekuja kuondoa, tumekuja kupunguza na kuondoa kabisa ile manunguniko kuelekea sikukuu. Watu wasema oh, sikukuu unajua haijakaa vizuri. Kupitia sisi sasa sikukuu imekaa vizuri. D-Voice anakuja kuifanya sikukuu yetu ya mwaka huu 2023 kwenda 24 kuwa nzuri. Sasa tumekuja na kibubu cha sikukuu, na hii ni kampeni maalum ya Wasafi Media kupitia kipindi hiki cha sikukuu kama nilivyosema, ambapo inalenga kutoa zawadi mbalimbali za sikukuu, na hizi zawadi tunatoa kwa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, maana wasikilizaji wetu kupitia radio, watazamaji wetu kupitia Wasafi TV, lakini pia kupitia Wasafi Media katika YouTube channel yetu. Sasa baada ya kukijaza kibubu ambacho leo kibubu hiki hapa nakiona kile D-Voice kile atakishika kile kibubu kile.
Anakivunja kibubu.
Leo hii bwana wewe hapa hapa.
Anavunja.
Sasa baada ya kukijaza kibubu zawadi mbalimbali zikiwemo fedha taslimu zaidi ya milioni 100 zimekaa hapa, mchezo nini bwana. Lakini pia kuna zawadi ya gari mpya.
Bana.
Ndio gari hii ni mpya, 0 kilo, ndio 0 kilomita.
Kibubu kinavunjwa.
Lakini pia tuna TV, tuna friji, tuna tiketi za ndege za kwenda na kurudi popote unapotokea Tanzania.
Bana. Bana.
Ndio tuna vocha za kufanya shopping katika maduka makubwa,
Shopping voucher.
katika maduka makubwa ya vyakula kwa ajili ya sikukuu kama vile mchele, mbuzi, mafuta na kadhalika.
Ndio, ndio.
Maana unajua mchele hauwezi kuwa na mchele wenyewe tu, lazima kuwe na kitoweo, na sisi kitoweo tumekifanya mbuzi.
Lazima mbuzi.
Bwana, sikukuu D-Voice, we D-Voice ukatoe kuku tena rafiki yangu.
Watu wanachinja.
Watu watasema huyu D-Voice anatutania sisi. Lazima toke mbuzi. Unaona bwana, Niendelee kukupa vitu bwana.
Kwenye kibubu hicho. Kibubu hicho.
Kibubu hicho. Sasa namna ya kuweza kushinda mazawadi ya kibubu cha sikukuu ni rahisi.
Aha.
Maana mtu anaweza akajiuliza, sasa mimi nakipataje hichi kibubu?
Ehe.
Mimi nataka sikukuu yangu iwe nzuri, nafanyeje? Ni rahisi.
Inabidi naye afurahishwe.
Kila Mtanzania na wewe msikilizaji wa Wasafi FM, sikiliza vipindi vyetu, kisha tuma shilingi 1000, yani buku. Hii buku unaituma kwenda namba ya kampuni 003004.
Ala.
Narudia hii namba.
Ehe.
Tuma buku kwenda namba ya kampuni 003004.
Eh. Ndio. Ndio. 3
Hii namba isevu katika simu yako ili uweze kujihakikishia sikukuu ya mwaka huu ni nzuri.
0 4. Eh. Namba ya kibubu hiyo.
Namba ya kibubu hii. Usipoisevu hii namba usiokalia na mimi. Sasa hapo utaingia katika draw moja kwa moja na ya kuvunja kibubu. Maana tunaenda kuvunja kibubu hiki.
Ehe.
Draw ya kuvunja kibubu na kujishindia mamilioni pamoja na zawadi nyingi nyinginezo.
Ala.
Sawa?
Ehe.
Hivyo basi, msimu huu wa sikukuu kazi ni kwako msikilizaji wetu. Vunja kibubu, buku lako tu ujishindie mazawadi kutoka kibubu cha sikukuu ili ufurahie wewe na familia yako kwenye msimu huu wa sikukuu. Kuna sehemu sijaeleweka?
Acha bwana. Ala.
Kuna sehemu sijaeleweka?
Eh bana, mmeelewa mjaelewa?
Tumeelewana eh? Sasa basi mimi nisimalize utamu.
Imeeleweka. Eh.
D-Voice yuko hapa.
Ndio.
D-Voice karibu na wewe leo ndio mwenye shughuli hii.
Anaupendeza mdomo.
Mimi ilikuwa kazi yangu kunogesha na kuwapitisha watu, maana ingekuwa asubuhi ningesema ilikuwa kazi yangu kuipakua minyama asubuhi, lakini sasa hivi hapa nilikuwa nainogesha tu minyama.
Minyama. Minyama Kibubu.
D-Voice, wewe ndio unakuja sasa kukielezea kibubu na watu watakipataje kibubu.
Eh. Ndio. Eh bana.
Mimi namba hii, namba jamani, sevuni ndio waambie ni wasikilizaji wetu ili muweze tukivunje kibubu pamoja.
Eh. Na wanaweza wakaanza kuvunja sasa hivi tunapoongea.
Wewe bwana wewe.
Sasa hivi tunapoongea.
Hivi tunazungumza wanaanza basi ngoja niwape vizuri hii namba hii.
Ndio, ndio. Ndio sasa hivi.
Eh bwana, namba tuma shilingi 1000 sasa hivi kwenye namba ya kampuni ambayo ni 003004.
Ndio.
Ukituma namba hiyo, buku hiyo, utaingia katika draw moja kwa moja na tunaenda kuvunja kibubu na kujishindia mamilioni pamoja na zawadi nyingi zinginezo.
Yaani muda si mrefu kutoka sasa tunaenda kuvunja milioni 2 kwenye kipindi cha jana na leo ambacho kipo hewani muda huu.
Kipo hewani hivi sasa. Jana na leo iko hewani.
Washindi wawili wanaenda kuvunja kibubu.
Tunataka washindi wawili. Washindi wawili kutoka jana na leo. Mzee wa Kaliua, Edo Kumwembe, Adela Tilia.
Ndio. Adela Tilia, ndio.
Naomba washindi wawili upesi upesi, tusimungunye.
Milioni milioni.
Bwana wewe tafadhali bwana.
Ah, bwana.
Kwa tunataka tutoe washindi wawili.
Sasa hivi milioni 2.
Bwana, nawaita tena Edo Kumwembe, Oscar mzee wa Kaliua, Adela Tilia.
Eh bwana. Eh. Ndio.
Tunaomba washindi wawili haraka, watu waone kwamba sisi hatupigi maneno bwana.
Ni kitu cha kweli.
Wewe mzee kama mimi nimepiga suti nimekuja hapa tunapiga maneno bwana.
Maridadi. Maridadi.
Tuko na D-Voice hapa bwana.
Suti mujarrab.
Bwana D-Voice, hebu njoo bwana usalimie watu bwana. Karibu sana D-Voice.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.